Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa eneo la Mlimwa C jijini Dodoma. Na hapa nimekuja kwa ajili ya kufuatilia taarifa ya mtoto mwenye umri wa miaka 13 ambaye alikuwa darasa la 7. Taarifa zake zinadai kwamba amefariki kwa kujinyonga, lakini taarifa zingine zinasema kwamba mtoto huyu amefariki kwa kupigwa kipigo kikali na mama yake mzazi. Lakini taarifa ya tatu inasema kwamba mtoto huyu amefariki kutokana na maradhi ya ghafla. Sasa nimetembelea eneo hili kwenye nyumba hii ambapo mtoto huyu alikuwa akiishi na wazazi wake. Bahati mbaya mama yake sasa hivi yupo mikononi mwa polisi. Baba yake pia sijamkuta, nasikia amekwenda kwenye shughuli zake za kila siku ambazo zinampatia kipato. Na hapa nilipofika nimemkuta kaka yake huyo mtoto ambaye anaitwa Muaz ambaye kwa sasa ni marehemu. Kaka mtu anaitwa Ramadhani Hali. Yeye tunakwenda kuzungumza naye atuambie. Lakini pia nimepata muda mzuri wa kuzungumza na mama mwenye nyumba wa nyumba anapoishi mtoto huyo ambaye ni marehemu anayeitwa Muaz Hali. Sasa tena tukazungumze na Ramadhani. Muaz ni mdogo wako ngapi?
Wa nne.
Wanne.
Ndio.
Kitoka eno anakuja yeye, sio?
Ndio.
Amefariki kwa tatizo gani?
Tatizo la ni alijinyonga mwenyewe tu. Alikuwa sio yani mwanzo kwanza ni alikuwa ana hasira za karibu.
Huyo Muaz. Hasira zake zilikuwa zinatokana na nini mpaka anakuwa na hasira za karibu?
Yani akifanya tendo alikuwa na tendo kama anaenda kupigwa kufanyaje, anaamua tu kama ni kulala nje au tu anatoka zake tu huko tu wapi sijui. Aje tena hapa nyumbani kama siku tatu hivi anakaa, afu anarudi tena hapa nyumbani, akila tena akiona tena kukosa tena anaondoka tena.
Okay.
Kwa hiyo ndo mtindo wake huo alikuwa anaufanya.
Alikuwa anafanya mara kwa mara hivyo, akigombezwa tu anafanya hivyo.
Ndio.
Alikuwa akijihusisha na makundi ya namna gani mpaka amekuwa na tabia hiyo?
Ana makundi yote alikuwa ni akijihusisha nayo.
Alikuwa anasoma wapi na alikuwa darasa la ngapi?
Alikuwa ni anasoma shule ya msingi Mlima C darasa la 7.
Wazazi wako pengine walishajaribu kumfikisha polisi kutoa taarifa yake kwa sababu ameonekana mtoto mtukutu huyu, ili wampeleke pia kwenye jela za watoto, maana utukutu wake ulipitiliza.
Ndio, walimpeleka polisi, walimpeleka polisi.
Ushampelekaga? Na walimfanya nini?
Nipo no, polisi ni wamwambia hivi kwamba huyu mtoto nini mwache hapa hivi Central siku tatu, ili siku ya kesho nini atakuwa vizuri, atakuwa ni anaelewa nyinyi, anawasikia.
Okay. Kwa alikaa pia siku 3 Central. Akarudi. Alivyorudi bado mchezo kaule ule tu.
Ule ule.
Sawa. Hebu tuambie siku ya tukio nini sasa kilitokea mpaka akajinyonga?
Yaani siku ya tukio ilikuwa mimi nimeenda shule. Sasa kurudi shule mama anambia, Lama nini fuate Mwazi, shilingi ngapi? Ana 5,000. Yaani 5,000 nini ya mchele. Sasa 5,000 ilikuwa.
5,000 10,000. Okay.
Nini mimi Mwazi nini hela ya mchele iko wapi? Akasema hivi mimi sina la mchele. Yaani 3,000 nini nimempa pale muuza chips, akasema nini ni unikope muuza chips yule, akasema nini unikope. Alafu 1,000 nini nimempa nani? Nimempa ni boda boda.
Kampa bodaboda ya nini tena?
Yaani ni amkope, anasema ni amkope.
Kamkopesha bodaboda 1,000. 3,000 kamkopesha muuza chipsi.
Muuza chips,
Du. Alafu 1,000 nyingine ndo akaenda kuchezesha ule mchezo wa bahati nasibu.
Ndo aliwa kwenye dubu pale.
Nani alimfundisha kucheza michezo ya bahati nasibu?
Yaani tu muda mwingi tuanza tu kucheza mwenyewe.
Baada hapo ndo ukamrejesha nyumbani au ikawaje?
Nini nikamfunga nikamtia humo ndani. Sasa kwa ile saa 1 akafunga mlango hivi kwa ndani. Saa 2 tumekaa kanga juu pale vile mtu hatumuone pale chini kucheki hivi mtu amekaa tu hivi.
Ah.
Amejinyonga.
I say, ndicho ambacho alikifanya. Na hizi taarifa zinazosema kwamba Muaz amefariki kutokana na kipigo alichopewa na mama yako mzazi, hizi taarifa ni za kweli?
Za uongo, hakupigwa Mwazi. Hakupigwa wala hakuumwa.
Tuko na mwenyekiti pia hapa, pengine naye tumsikie. Mwenyekiti Wa eneo hili la Mlimwa C.
Ni kweli tulikuja mpaka hapa kwenye eneo la tukio, bahati mbaya hatukumkuta baba marehemu. Tukauliza mama, wakasema mama walikuja polisi wakamchukua wakafanya mahojiano naye pamoja na majirani, lakini hatimaye waliondoka naye wakaenda kumweka ndani kwa maana ya usalama wake. Lakini pia polisi walikuja wakabeba mwili wa marehemu wakaufukua ndani ya kaburi wakaupeleka kwa maana kwenda kufanyiwa uchunguzi ili kubaini kifo cha marehemu kilisababishwa na nini. Baada ya kuyapata hayo, mimi niliomba namba ya baba marehemu kwa wale majirani niliowakuta, wakanipa, nikaipiga. Nikamwambia hapa ninavyoongea nimefika nyumbani kwako, bahati mbaya nimekukosa. Nataka nipate taarifa kupitia kwako baba. Mtoto huyu ambaye amekufa, amekufa kwa kuumwa au kwa ajali au kwa tatizo gani? Baba alinijibu kifupi kwamba taarifa za kupata tukio hilo siwezi nikakueleza kwenye simu. Naomba unitafute ili tuweze kuongea upate majawabu au majibu sahihi.
Mtoto wa miaka 13 anawezaje kujinyonga? Ni kitu ambacho kimeshangaza.
Kinashangaza ndio, lakini mimi mwenyewe sielewi.
Ni kweli ulithibitisha we kama mwenye nyumba kwamba ule mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani?
Mimi sijathibitisha hivyo.
Ulienda lakini kuangalia mpaka sasa hivi?
Mimi sijaenda hata kuangalia.
Okay. Baba mwenye nyumba pengine alipata hiyo nafasi ya kuangalia?
Hakuwepo. Hakuwepo kabisa. Mpaka kwanza yeye anafika mpaka maiti ameshazikwa.
Okay. Sawa, tubaki hapo hapo kwenye maiti kuzikwa. Kwa nini ilikuwa ni jambo la haraka sana kumzika yule mtoto? Kwa nini singesubiriwa subiriwa kidogo? Walizika majira ya saa ngapi?
Saa 3 asubuhi.
Alifariki usiku saa 3 asubuhi wakazika. Kwa nini walifanya hivyo?
Imani wenyewe ni Answari. Answari waga mara nyingi wao wanawaisha mazishi.
Okay. Japo ndio tunajua imani, lakini kuna masuala ya kipolisi ambayo yalihitajika pengine kuona namna gani ya kufanya uchunguzi kuhusiana na kifo cha mtoto. Hilo vipi ulifikiria kama familia, ukiachilia mbali swala hilo la kiimani? Maana mtoto amefariki kwa kujinyonga, sio maradhi.
Kwa kweli hilo hata mimi ina maana lilikuwa nje ya uwezo wangu. Mimi ina maana nilikuwa nawasikiliza wenyewe wahusika. Alivyorudi naye ule usiku baba mtu, alivyorudi hospitali, yeye alisema ameenda general.
Hospitali. Hospitali gani? Okay.
Alivyorudi tu ule usiku aliomba mawasiliano ya mume wangu, akawasiliana naye akamjulisha kilichotokea, na ndipo akamwambia naomba msiba niufanyie hapa hapa na pia nitazika kesho tu kabla hata kusali saa 7. Akamwambia sawa, hamna shida. Umeona?
Wewe ulipata taarifa kuhusiana na mtoto kujinyonga, ndivyo mama yake alikuwa akisema hivyo. Lakini taarifa nyingine ambayo tulioipata kwamba mtoto alikuwa akiumwa akafariki ghafla. Ulisikia hiyo?
Nilisikia.
Hiyo ya kuumwa. Je, ni kweli?
Kwa mimi itabidi niseme ni kweli kwa sababu ni kitu nimeambiwa na mzazi wake. Mwanangu pia alikuwa anaumwa, alikuwa anasumbuliwa na homa.
Okay. Wakati anamtuma dukani kweli uliona ulikuwa ukiona kweli kuna mazingira huyo mtoto kuumwa?
Hapana. Hapana, kwa sababu yule mtoto mimi asubuhi alienda shule. Asubuhi alienda shule akarudi kama kawaida.
Okay.
Na hata ule mchana pia alimtuma dukani akarudi vizuri tu. Kwa hiyo alikuwepo hapa nyumbani mchana kutwa.
Okay.
Issue ni hiyo jioni tu ndo alimtuma huko dukani.
Okay. Kwa hiyo kuna taarifa tatu hapa: kujinyonga, kupigwa na kuumwa, si ndio?
Ndio, maana zote hizo zinazungumzwa. Sasa itabidi kila kitu inabidi uitike tu kwa sababu ni kitu kimeshatokea.
Sawa. Mpangaji wako sasa hivi yuko wapi mama mtoto?
Ameshikiliwa, yuko polisi. Mume wake ndo anaenda.
Je, mmemuuliza anaendeleaje?
Anatuambia tu wanaendelea vizuri.
Na anasema lini atarejea nyumbani hapa?
Bado haijajulikana. Kwa sababu wale pale bado wanaendelea na uchunguzi.
Sasa mimi balozi kama balozi, yani nakuwa nina mashaka, ni kweli mtoto huyu amejinyonga au amepigwa?
Lakini baba ambaye nimeongea naye moja kwa moja uso kwa uso anadai yeye alikuta mtoto akiwa amezidiwa, alikuwa anaumwa kwa muda mrefu. Lakini baada ya kuhojiwa na maaskari, hata lile swala tena la kusema kwamba alitaka kutapatapa huko, lakini ikabidi anyooshe maelezo. Mpaka akaenda kuonyesha sehemu ambayo kanga ilikuwa imefungwa aliyejinyongea. Sasa hapo ndo kivuli cha mashaka kinakuja, kwa nini watapatape kitu kama hicho? Lakini kilichonishangaza kikubwa, kama kweli na hakika wamezika ile saa 3 na madakika, lakini saa 5 baba kaondoka na bajaji kaenda kumchukua mteja na mpeleka sehemu nyingine. Hivi kweli inaweza ikatokea kitu kama hicho? Ujasiri wa aina gani? Hata kama ni jambo la kukusudia huwezi kufanya kitu kama hicho. Ni hayo tu bwana.
Kwa hiyo mwili walifanikiwa kufukua?
Hapana. Na mimi kwa sababu mwili kwa jana, kwa sababu ilikuwa swala juu, lakini kwa jana hakuweza kuja maaskari.
Huyo ni balozi wa mtaa wa Matias, Mzee Boniface, umetoka kumsikia hapa akizungumza. Na sasa twende tukamsikie kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Huyu si mwingine ni Martin Otieno. Kwa njia ya simu nimezungumza naye na haya ndiyo machache ambayo ameyasema.
Nimekuona Wasafi.
Okay. Sasa mkuu, kuna tukio moja nimelifuatilia hapa maeneo ya Mlimwa C. Mtoto anaitwa Muas ambaye amefariki, lakini mama mzazi anadai huyo mtoto amejinyonga. Na jeshi la polisi lilifika hapa jana likakuta tayari huyo mtoto ameshazikwa. Kwa hiyo alichofanya wakamchukua mama wa huyo mtoto, sasa hivi yuko kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano. Sasa nikasema nikupigie kamanda ili nifahamishe kama kweli ili tukio limefika mezani kwako na kama limefika mezani.
Kwamba huyo kijana kwamba alikuwa amejinyonga huyo mtoto.
Huyo mtoto ana miaka 13 yuko darasa la 7. Na kwa madai ya mama mzazi na majirani wa eneo hili na mwenye nyumba ambaye nimefika hapa alipokuwa akiishi.
Kwamba alikuwa amejinyonga. Walimuona amejinyonga amening'inia.
Niliwauliza hilo swali, wanasema kwamba hawajamuona kwamba amejinyonga.
Ngoja nirudi kwa wenzangu kwanza niwaulize vizuri alafu nitakurudia.
Haya, sawa, asante mkuu.
Haya sasa.
Haya.